Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. This is Prophet Romly from Salvation of God Ministry. Swali hili la kujiuliza, kwa nini mimi tu? Why me God? Kwa nini familia yangu tu? Mbona mimi nakumbana na hili na lile? Hili ni swali ambalo wengi wetu tumekutana nalo kwenye maisha ya kila siku. Kuna watu ambao wameangalia, ukihesabu sasa hivi miaka 10 nyuma, matatizo wanapitia yamezidi tu kuongezeka, hayajapungua hata kidogo. Kumekuwa na pattern ambayo inajirudia rudia kwenye maisha yako. Unajiuliza, kwa nini nafanya kila kitu right? Mimi ni mtu ambaye ninajitahidi sana kuwa mwaminifu kwa Mungu, sijihusishi na mambo mabaya, bado ninakuwa victim, nakuwa mhanga wa kupitia mambo mabaya, kufanyiwa vitu vibaya na watu. Inawezekana familia yako inakutreat vibaya, ndugu uliozaliwa nao tumbo moja wanakuona si chochote, wanakuchukulia kawaida, wanakudharau, wanakusengenya na kufanyia kejeli za kila namna. Pengine kazini, kila sehemu hapo unafanya kazi ni fitna, majungu na maneno, na ni wewe tu, lakini wengine wanaishi vizuri. Kukiwa kuna kitu kibaya unasingiziwa wewe tu, kukiwa kuna mambo yote mabaya unatupiwa wewe kama dampo. Swali hili wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini ukiangalia kwenye Biblia kuna watu wengi ambao wamepitia haya mambo, lakini tunaangalia mwisho wao ulikuwa vipi. Muhimu kuangalia ni mwisho wako, siangalie jana yako, angalia mwisho wako, kwa sababu kule ndo kwenye hatma. That is called destiny. Hiyo ni kitu kinaitwa destiny, ni hatma. Wewe haukui kuendelea kuelekea nyuma, bali una grow kuelekea mbele. Tumeahidiwa ufufuko kutoka katika wafu, na tumeahidiwa Yerusalemu mpya. So angalia mambo ya mbinguni, angalia mambo ya utukufu wa Mungu. Simaanishi kwamba hapa duniani hautopata pumziko au hautopata raha. God will compensate chochote ambacho umekipitia nyuma. Furaha ya siku moja itakusahaulisha machozi ya miaka yote ambayo umeteseka. Waisraeli kuna kipindi kwa miaka 20 walinyanyaswa na Sisera pamoja na magari yake 900. Lakini kwa wakati mmoja alipoinuka, mwaka mmoja tu, muda alipoinuka Debora mke wake kuhani Lapidothi, hiyo swala lilikoma. Waisraeli hawawezi kutembea kwenye njia kuu kwa miaka yote 20 kwa sababu ya mambo ambayo wangewapata kule. Hawakuwa na tumaini, hawakuwa na utukufu wowote, wameshasali sana. Lakini at one moment Mungu aliokoa tena kwa mkono wa mwanamke. Sisera na magari yake yote alikuja kuuawa na mkono wa mwanamke. Na kama hiyo haitoshi, angalia Yakobo, historia yake. Yakobo ameishi maisha ambayo ni ya mateso, licha ya kwamba Mungu amembariki, licha ya kwamba Isaka baba yake amembariki na amemwahidi manono ya nchi na kabila za watu na mataifa yatamuinamia, lakini ameenda kupitia utumwa wa miaka 20 na bado ikawa anabadilishwa mshahara mara 7. Yote hayo anapitia. Angeweza kujiuliza why me, kwa nini mimi tu? Angeweza akamkufuru Mungu kwa kuona bora asiishi. Yamkini na wewe unapitia hali hiyo hiyo, unawaza, unaona, mimi hapa bora tu, kwa nini Mungu ananiacha hai bado? Bora tu ningekufa zangu nitulie. Lakini Mungu sio mpumbavu aliyekuandika kwenye listi ya kuamka leo asubuhi, aliyekuweka kwenye listi ya walio hai, sio mjinga, analo kusudi na wewe. He will fight for you. Kutoka 14:14, Bwana Mungu atawapigania, Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo swala la kwanza, Mungu lazima akupiganie, alafu utakaa kimya. Sasa hivi usikae kimya, anza kumshukuru Mungu kwa ushindi ule, hata kama hujauona bado. Kwa sababu pia Biblia inatuambia kuhusu habari za mtu anaitwa Yusufu. Tangu utotoni ndugu zake wanampiga vita, wanamchukia, wakimuona wanamwambia, Bwana mtazame yule mwotaji amekuja. Wakamtupa kwenye shimo, wanataka kumuua. Wakaona itosha, wakasema acha tumtoe tumuuze. Wakamuuza utumwani. Mungu alivyo ajabu, huko alipoenda Mungu akamfanikisha. Huko kwa Potifa anaona pengine ndo muda wa matumaini yake, muda wa ndoto zake kutimia, maono yake kutimia. Ghafla tena anasingiziwa na mke wa Potifa kwamba ametaka kumbaka, anapelekwa gerezani. Jina lake hapo tayari lishachafuka. Sio tu kwamba ni mtu aliyeokotwa, alitupa shimoni, amekataliwa na ndugu zake, hafai. Sio tu kwamba ni mtu ambaye ameuzwa utumwani, sio kwamba ni mtu ambaye tu ni mtumwa, bali ni mtu ambaye ana kesi ya ubakaji. Jina lake limechafuliwa mpaka ameenda gerezani. Ina maana ametuhumiwa, na sio tu kutuhumiwa, ni kwamba amehukumiwa kwamba kweli alimbaka, alitaka kumbaka.
mke wa Potifa, akatupwa gerezani. Mungu akamfanikisha gerezani, lakini Mungu alitengeneza mlango kupitia wale wafanyakazi wa Farao, wale watumishi wa Farao, ili aweze kutoka. Mungu akatengeneza mlango ili Yusufu aweze kutoka gerezani, lakini bado yule mtu alimsahau. Sema wakati mmoja ulipofika, walipopata tatizo, mfalme alipoota ndoto na akakosekana mtu wa kuitafsiri, na yeye Yusufu akaletwa mbele ya mfalme. Mfalme akumuuliza umewekwa ndani kwa kosa gani? Mfalme akumuuliza kwa nini ndugu zako walikuuza? Mfalme akumuuliza kwa nini umekataliwa kwenye nchi yako? Mfalme akumuuliza mbona una nuksi miaka yote? Akumuuliza mbona hauna nyota nzuri? Mfalme alichoona baada ya kuweza tu kutambua kwamba huyu mtu ameweza kutafsiri ndoto hii ambayo hakuna mwanadamu aliweza kumtafsiria. Mfalme alitamka maneno haya yaliyoandikwa kwenye Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 mpaka 38. Nitasoma kama ilivyoandikwa kwenye Mwanzo 41 mstari wa 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? So haijalishi wengine walikuwa na mwotaji mwenye kelele, haijalishi wengine walikuita mbakaji, haijalishi wengine walikuita mtu mwana haramu aliyekataliwa na wazazi wake, aliyekataliwa na jamii, mtu asiyeeleweka, mtu asiyesikilizwa, mtu asiyeheshimika, lakini ipo siku atasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake. Kwa hiyo ndugu yangu Mkristo, ninakutia moyo kwamba kukataliwa na watu sio kukataliwa na Mungu. Hao pengine hawaoni thamani yako. Usijaribu kuwaaminisha kwa namna za kibinadamu, usijaribu kuwaaminisha kwa juhudi zako mwenyewe. Usiwaaminishe zaidi ya kwamba wewe wanapokutenga, jua kwamba waliotengwa ni watu watakatifu. Maana ya being holy maana yake ni kuwa set apart, kutengwa. Kama wamekutenga ni kwa sababu ya Mungu anahitaji kuwa karibu na wewe zaidi. Kwa hiyo uwe na hii mentality, dada yako, kaka yako anakuchukia, familia inakutenga, amini kwamba umetengwa ili mradi ukae vizuri na Mungu, uwe na muda na Mungu. Maana ukikaa na Mungu vizuri, you will see his glory, utaona utukufu wake. Watu wale waliokuwa wanakutenga watakuja kwako kuhitaji msaada, watakuja kwako kuhitaji ushauri, watakuja kwako kuhitaji hekima ya kumove kutoka kwenye eneo moja kwenda lingine, watakuja kwako kuhitaji faraja. Those people, the same same ones who have opposed you, waliokuambia wewe unaga nyota kwenye mahusiano, kila siku unaachwa wewe, watakuja kwako kukuuliza umewezaje kuwa na familia yenye amani, umewezaje kuwa na ndoa ambayo ina furaha na upendo sio kawaida, umefanya nini mpaka mume wako anakupenda au mke wako anakupenda namna hiyo. They will ask you for advice. Lakini neema ya Mungu itakutangaza, itakutangaza nawe utasahau siku zote ulizopitia matatizo. You will celebrate forever. Hautopitia dhiki tena, hautopitia tena hali ya manyanyaso, hautotembea umeinamisha kichwa, utatembea kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu Mungu ameweka nuru yake ndani yako na amenituma nikuambie, He still has a plan with you. Bado anakusudi na wewe, bado anakuvusha kutoka eneo moja kwenda lingine, anakuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Wewe hapo uko kwenye njia, upo safarini tu, hujaambiwa uweke makao yako Misri. Misri ni unapita tu, ni kwa sababu ya unabii unapitia kwenye hayo majanga, lakini kuna mahali panaitwa nchi ya ahadi, kuna mahali panapomiminika asali na maziwa, sio huko jangwani. Hapo unapita tu, hilo jangwa unapita tu, hizo changamoto za Yeriko utapita tu, hivyo vita unavyovipitia utapita tu, hao wafalme watano wanaopigana na wewe utapita tu, ila kunayo nchi ya ahadi ambapo wewe kama mwana wa Mungu utaishi kwa amani na furaha. Na kuhakikishia, ukimwamini Mungu kuanzia sasa, neema yake haitoondoka machoni pako, roho yake haitokuacha peke yako. He will never leave you to suffer. He will help you. Hautopungukiwa chakula, hautopungukiwa kinywaji, hautopungukiwa chochote kile. You will live stably, you will live happily. Utaishi kwa furaha na utaishi very very stable. Mungu ninayemtumikia ni Mungu anaishi, ni Mungu aliye hai.
Na ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo wa kufanya mambo makubwa yanaweza kushangaza macho ya wanadamu wote. Mungu huyu amenivusha sehemu nyingi. Ninaweza kushuhudia hapa mpaka asubuhi sehemu ambazo Mungu amenivusha. Mungu amenivusha sehemu ambazo huwezi ukaimagine kama ningetoka kwa namna ya kibinadamu. Ukiachana na magonjwa, kuna kipindi ambacho mtu unafika stage hujui unakula nini. Inafika stage unafunga, watu wanahisi kwamba upo kwenye mfungo, kumbe umekosa hela ya kula, kwa hiyo unafunga kusave hela na kupata huruma, mradi uhurumiwe hurumiwe. Lakini hayo yote niliyapitia ili mradi niwe na ushuhuda. Right now, muda wowote, siku yoyote, ninapokuwa na uhitaji wa jambo lolote, Mungu anatengeneza njia. Mungu aliyenitendea mimi anaweza kukutendea na wewe. Ipo siku nitatoa shuhuda ya mambo ambayo nimepitia, life experiences ambazo nimezipitia. Naamini zitamgusa mtu mmoja na kufanikisha njia yake. Sikuwa the best in our family, lakini Mungu amenichagua. Right now wote naishi nao kwa upendo, naishi nao kwa hekima, na namshukuru Mungu, neema ile ambayo nimeipokea wokovu, wote wameipokea. Kwa hiyo inawezekana wewe pia kwenye familia yako wewe mwenyewe ndio umeokoka, lakini neema hiyo hiyo itawafikia na wao. Ishi tu kwa upendo ukiwaombea mema. Haijalishi sasa hivi hamuelewani, ni ibilisi anajaribu kuwachanganya ili kuwe na hatia mbele za Mungu, ili moyo wako uwe na jambo linalokuhukumu. Ila ukiamua kumwachia Mungu maisha yako yote, Mungu naye atahakikisha kwenye kila eneo la maisha yako unafanikiwa. Usijiulize tena kwa nini mimi. Mungu analo kusudi kwa ajili ya kizazi kijacho. Kama Yusufu aliishia mahali pazuri, Yakobo aliishia mahali pazuri, wewe pia utaishia mahali pazuri. Ishi kwa imani, usiishi kwa malalamiko, kwa huzuni, kwa kulalamika lalamika kila dakika. Ishi kwa kumwamini Mungu wako yuko hai, anakusikia. Kama anawasikia wengine, naye anakusikia. Kama unaona mvua inanyesha, ina maana Mungu ameruhusu mvua inyesha. Kama mvua inanyesha, ina maana naye mwenyewe anakujua na anasikia kila kitu ambacho unakiwaza. God will help you. Funga macho yako popote ulipo, let me pray for you. Father, in the mighty name of Jesus, I surrender the thoughts and the souls of everybody that is listening to me. I surrender them under your guidance. Let your fire take over. Let your wisdom, let your mercy speak upon their lives. Let your mercy speak on behalf of them. Let your grace speak upon their life. Neema yako na kibali chako vizungumze juu ya maisha yao. Watakapoenda popote wasitambulikane kwa juhudi zao hapa kwa majina yao wao peke yao, bali watambulikane kwa kwamba wewe unaishi ndani yao. Watambulikane kwa kibali chako, watambulikane kwa neema yako, watambulikane kwa baraka zako. Ninanyosha mkono juu yao, na Bwana ninaamini utawanyoshea mkono na kuwabariki na kuwainua na kuongoza mchana na usiku katika kila eneo la maisha yao, ili mradi wakujue na wakupende na waendelee kukutii siku zote za maisha yao. In Jesus' mighty name I decree and declare it is done. Amen.